Viwango vitatu vya utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Viwango vitatu vya utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunaweka utangulizi, nitaanza kuongea kidogo kuhusiana na viwango vya mahusiano ya mwanadamu na Mungu ambavyo tunaweza kuviona kutokea kwenye maandiko. Somo ni viwango vitatu vya utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, katika maisha ya mtu. Lakini wakati tunaweka msingi, nitazungumza kwa ufupi, sivyo kama nilivyozungumza asubuhi, viwango vya mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Na ninashauri ili upate ukamilifu wa hiki kitu, unaweza ukaenda kwenye YouTube ukasikiliza ibada ya asubuhi, kwa sababu hatutarudia vitu ambavyo tulizungumza asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapita tu kwa ajili ya kupata ile flow. Viwango vya mahusiano ya mwanadamu na Mungu ambavyo tunaweza kuviona kwenye Biblia. Kiwango cha kwanza ni mahusiano ya Mungu muumbaji pamoja na muumba mwenza mwanadamu. Mungu muumbaji pamoja na muumba mwenza, pamoja na muumbaji mwenzie ambaye anaitwa mwanadamu. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, aliwaumba wawe waumbaji wenzie huku duniani, aliwaumba wawe watawala wenza huku duniani. Amen. Ndio maana unaona Mungu ameumba vitu vyote, miti na kila kitu, alafu alipomweka mwanadamu duniani, hatujaona Mungu ameumba viti, hatuoni Mungu akiumba magari, hatuoni Mungu akiumba vitu mbalimbali. Mungu aliumba kama resources, natural resources ambazo zitatusaidia kuumba tena. Kwa hiyo Mungu alituumba kama waumbaji wenza huku duniani. Amen. Na hicho unaweza kukiona kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Unaona Mungu akimuumba mtu na akimpa uwezo wa kuumba, uwezo wa kutawala, lakini alimuumba pia kama rafiki yake. Kwa hiyo katika kiwango hiki cha kwanza cha mahusiano ya Mungu na mwanadamu, Mungu alikuwa ndio mwezeshaji wa maisha yote ya mtu, mwezeshaji wa maisha yote na mtu. Na nitoa mfano kwenye ibada ya kwanza, maanake Mungu alikuwa anaiwezesha roho ya mwanadamu, alafu ule uhai na uzima wa roho ya mwanadamu unawezesha nafsi ya mwanadamu, na ule uhai na uzima wa roho ya mwanadamu ambao unatokana na Mungu unawezesha mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa hategemei mazingira ya nje kuishi, alikuwa anamtegemea Mungu kwa 100%. Hicho ndio kiwango cha kwanza cha mahusiano tunaona kati ya mwanadamu na Mungu, kiwango cha Mungu na muumbaji mwenza, Mungu na mtawala mwenza. Mungu mtawala katika ulimwengu wa roho, mwanadamu mtawala katika mwili. Lakini tunaona kwenye maandiko dhambi ikaingia, dhambi ikaingia, mwanadamu akatenda dhambi. Baada ya dhambi kuingia, ilivunja hiki kiwango cha kwanza cha mahusiano. Kwa mwanadamu akawa hahusiani na Mungu tena kama muumbaji mwenza, akaingia kwenye kiwango cha pili, akaanza kuhusiana na Mungu kama kiumbe wake, Mungu na viumbe. Kwa kiwango cha pili ni Mungu na viumbe, Mungu na viumbe wa Mungu. Kwa mwanadamu akawa ni kiumbe wa Mungu. Hivi ni viwango vitatu au vinne vya mahusiano. Mwanadamu akawa ni kiumbe wa Mungu. Baada ya kuwa amepoteza huo uhusiano wa Mungu na mwanadamu, mwanadamu alipopoteza uhusiano wake na Mungu, wa Mungu na muumbaji mwenza, Mungu na mtawala mwenzie, Mungu na rafiki yake, na kuingia kiwango cha pili, Mungu akaanza mpango mbadala wa kumrejesha mwanadamu. Kwa badala ya kuwa na ule mpango wa watu wote, akaunaro, akauweka kwa wembamba mpango wake kwa ajili ya mwanadamu. Na ndio tunaanza kuona Mungu anaanza kushughulika na kutoka kwa Adamu akazaliwa Kain, Kain na Abeli, Abeli akauawa. Ninajua ni kwa sababu shetani alikuwa ameona kupitia yeye kuna kitu kitatokea. Kwa Abeli akauawa, lakini akabaki Kaini. Baadaye tunaona kuna mtu akazaliwa anaitwa Seti, Na kutokea kwa Seti, Mungu akapitia hapo. Tunaona Seti, baadaye tunaona Enosh, Kenani na wengine wengi ambao unaweza kuwaona kutoka kwenye Luka sura ya 3 mstari wa 23 hadi wa 38. Na baadaye unamuona Ibrahim, baada ya Ibrahim unakuja kuona Isaka, unamuona Yakobo, baadaye unaona watoto 12 wa Yakobo, baadaye unaona linakuwa taifa la Israeli, mwisho unamuona Yesu anatokea. Bwana asifiwe sana. Na kupitia Yesu watu wote sasa wakaingizwa tena kwenye plani kupitia mpango wa wokovu. Na baada ya wokovu tunaona kiwango kingine cha mahusiano ya Mungu na wanadamu ni Mungu Baba na watoto wake. Mungu Baba na watoto wake. Bwana asifiwe sana. Mwanzoni haikuwa hasa baba na watoto, lakini baada ya Yesu tukawa kama Yesu, kwa maana ya Mungu Baba na watoto wa Mungu akawa baba yetu. Na unamwona Yesu kwenye Yohana sura ya 20 mstari wa 17, Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye pia ni baba yenu, ambaye pia ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye pia ni Mungu wenu. Kwa hiyo baada ya wokovu, baada ya Yesu, hatuhusiani na Mungu tena kama viumbe wake, tunahusiana na Mungu kama watoto wake. Tunahusiana na Mungu kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nini kilitokea? Huyu mtu alifanyika sasa kuwa mtoto kupitia kuzaliwa katika Roho Mtakatifu, na baadaye kupitia mahusiano ya huyu mtu na Roho Mtakatifu tunaona kiwango kingine kinazaliwa cha mahusiano kinaitwa Mungu kama Bwana na sisi kama watumwa wake. Sasa hii kiwango ni cha juu zaidi ya mtoto, kwa sababu hii kiwango kinaenda sasa kwenye kumtii Mungu na kuyaua mapenzi yetu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nilisema asubuhi kuna utumwa aina mbili unauona kwenye Biblia. Kuna utumwa wa kulazimishwa na kuna utumwa wa hiari. Kwa hiyo hii ni utumwa wa hiari, kwamba ninaamua kuyavua mapenzi yangu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.